Hujambo mtazamaji wa chaneli ya Kili Rombo, na kukaribisha tena katika chaneli hii. Mtazamaji, leo tunakwenda kujifunza kidogo faida za tunda la mnavunavu. Kujumuisha mnavunavu katika lishe yako kunaweza kukupa faida nyingi za kiafya kama ninavyokwenda kukuelezea. Faida ya kwanza, tunaona mnavunavu ina antioxidant na vitamin C. Mnavunavu yana vitamini C zaidi kuliko ndimu, inayonufaisha ngozi pamoja na kuimarisha mfumo wa kinga. Inadaiwa kukidhi asilimia 18 ya ulaji kila siku wa vitamin C iliyopendekezwa na kuongeza kinga zaidi. Mnavunavu ni faida kwa macho. Mbali na vitamin C, jamu ya mnavunavu pia ni chanzo kizuri cha vitamin A ambayo huongeza kinga na maono. Mnavunavu pia zina chuma nyingi ambayo inaboresha maono zaidi. Inatoa asilimia 14 ya ulaji wa kila siku uliopendekezwa na vitamin A ambayo ni nzuri kwa macho na husaidia kuzuia ugonjwa wa mtoto wa jicho na kuzorota kwa seli zinazohusiana na umri. Mtazamaji, matunda haya ya mnavunavu yanarekebisha shinikizo la damu kutokana na kemikali za phytochemicals zinazopatikana katika jamu ya mnavunavu kama vile polyphenols na carotenoids zinaweza kusaidia kupunguza shinikizo la damu. Dutu hizi hudhibiti viwango vya cholesterol mbaya na husaidia afya ya moyo pamoja na nyuzinyuzi za pectin. Naam, kiendelea kusonga mbele, matunda ya mnavunavu yana nguvu ya mifupa. Mnavunavu huu husaidia katika kuimarisha mifupa kwa sababu zina calcium na phosphorus kwa wingi. Zaidi ya hayo, ina kiasi kikubwa cha pectin ambayo husaidia kunyonya calcium na phosphorus na kuimarisha mifupa na pia kutibu rheumatism na ugonjwa wa ngozi. Naam, tunda hili la mnavunavu linazidi kusheheni faida lukuki zaidi, ambapo linasemekana lina udhibiti wa kisukari. Juisi za mnavunavu zina nyuzinyuzi nyingi mumunyifu pamoja na fructose ambayo ni faida kwa wagonjwa wa kisukari. Viwango vya sukari ya damu vinaweza kupunguzwa na matunda haya. Mbali na hilo, matunda haya ni msaada mkubwa wa kupunguza uzito. Matunda machache ya jamu ambayo yana mafuta ya kalori chache na vitafunio vya kupendekeza au kichujio cha mlo ili kusaidia kufikia malengo ya kupunguza uzito. Ili kuzitumia zaidi, changanya na saladi za matunda au mboga mboga kwenye bakuli. Faida nyingine, inarahisisha usagaji wa chakula. Nyuzi nyuzi ni muhimu kwa kudhibiti mchakato yako ya usagaji wa chakula. Mnavunavu ni chanzo bora kabisa cha nyuzi nyuzi kwa lishe yako. Zaidi ya hayo, faiba ya pectin ina msaada katika kutuliza mfumo wa GI uliosababishwa kuepuka kuvimbiwa na pia hufanya kazi vizuri kama laxative. Mnavunavu zina tabia za kuzuia uchochezi. Anthocyanins ambayo zinapatikana kwa wingi katika mnavunavu hupunguza uvimbe unaoletwa na maumivu, uvimbe na wekundu. Kwa sababu matunda haya yana polyphenols na vioksidishaji vingine, yanaweza kuwa muhimu katika kutibu magonjwa kama vile pumu, ambayo kimsingi ni kuvimba kwa mirija. Faida nyingine tunaona ni kupambana na mafua. Juisi ya mnavunavu ambazo zina vioksidishaji kwa wingi husaidia kukukinga na dalili za baridi na mafua. Unashauriwa utumie angalau mara mbili kwa siku na chai au maji ya moto. Utaanza kujisikia raha zaidi inaposafisha mfereji wa pua zilizoziba. Mbali na kuwa na faida lukuki, mnavunavu pia una madhara. Matunda yasiyoiva ya mnavunavu yana solanine, sumu ambayo inaweza kusababisha tumbo la kuhara, na katika matukio machache hali inaweza kuwa mbaya. Na mtazamaji wa chaneli ya Kili Rombo, mpaka kufikia hapa kwa siku ya leo, kama hujasubscribe chaneli yetu, na kusii ufanye hivyo ili uweze kuwa karibu kila video zitakapowekwa uweze kuziona kwa ukaribu. Asante kwa muda wako na karibu tena.